Taarifa unaipokea? Ndio na mchango wako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nahisi Mheshimiwa Waziri hajanielewa. Yaani nahisi hajanielewa. Lakini pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi yangu mimi mbunge na wajibu wangu ni kusema yale tunayoyaona na tunayokutana nayo na tunayoambiwa na wananchi. Na kazi yao kama serikali ni kusikiliza yale tunayoyasema yanayotoka kwa wananchi. Sasa swala la tatu, mkiamua kuyafanyia kazi ni juu yenu, mkiamua kuyapuuza ni hiari yenu. Kwa hiyo mimi kama Kunti, mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimetimiza wajibu na jukumu langu ndani ya taifa langu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niendelee. Amani ndani ya taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii amani tulionayo ni muhimu sana katika taifa letu. Na amani, Mheshimiwa Mwenyekiti, inakuwepo tu kama watu watatendewa haki ndani ya taifa. Na haki hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ya kwanza ni ya kusikilizwa, ambayo ndio hii ninayofanya serikali, tusikilizeni. Nikisema hapa mimi sisemi ya familia yangu, ninasema ya Watanzania huko nje, kwa sababu wamekosa fursa ya kuja kuingia ndani humu na kuyasema haya. Kwa haki ya kwanza tunahitaji kusikilizwa Watanzania yale tunayoyasema, ili nyinyi muweze kuyachakata na kuona namna gani mnakwenda kuyafanyia kazi kwa maslahi mapana ya taifa letu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tusipoamua kuwa wasikivu, tukawa na yale maneno ya kusema serikali sikivu ya mdomoni, kwenye moyo haipo, hatutalisaidia taifa, kwa sababu hata wawekezaji tunaowategemea wakiona serikali yetu inasema bila kutekeleza kwa vitendo, bado watakuwa na hofu na sintofahamu kwamba nikienda pale nitaenda kufanya nini, sababu taifa lao lenyewe halina uhakika, watu wao wana vinyongo ndani ya nafsi. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Mwenyekiti, amani na swala zima la kusikilizwa lilindwe na lifanyiwe kwa vitendo. Baada ya maneno hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nikushukuru kwa muda, asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Jesca Msambatavangu atafuatana na Mheshimiwa Isaac Mtinga. Mheshimiwa Naibu Waziri ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia swala lililopo mbele yetu, azimio la kuridhia itifaki ya biashara ya huduma ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Bara la Afrika.